Kuendeleza uvuvi nje ya mipaka ya Kenya. Kulingana na mwenyekiti wa Kiwa Beach Management Unit MBU, 36 hao wanajumuisha watoto 6 ambao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Sota. Samuel Magesa aliongeza kwamba shughuli ya uvuvi ilichukuliwa ama wataachiliwa wavuvi hao hadi shilingi 150,000 za Kenya zilipwe kwa mamlaka ya Tanzania, swala ambalo huenda likatia jeraha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Tanzania. Kukamatwa kwa wavuvi hao kunajiri siku moja tu baada ya naibu rais William Ruto kuzuru kaunti ya Migori na kuahidi wavuvi kuwa serikali itafanya na kuleta suluhu la kudumu kwa mzozo unaoendelea kati ya wavuvi wa Kenya na Uganda katika kisiwa cha Migingo.
Labda kesho. Oh, man.
The chief who is there now as the chief of Migingo Islands is a resident of Nyatike, a place called Meuru. Meuru is a ward. That confirms to the rest of Kenyans that Migingo is a Kenyan property.
The function of national security. If it was residing in me here, I would have kicked Museveni away long, long time ago and very fast. Because that guy is very notorious. Each and every time harassing our fishermen, even levying our fishermen, and it is unfair. I've been to Migingo Island, and all of us know that Migingo Island is right inside the Kenyan territory. So it is only that I don't have those powers with me. If the constitution had given me those powers, be sure I would have kicked Museveni by now.
Wakazi wa kaunti